Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu aliyetupa neema asubuhi ya leo kuweko mahali hapa. Mungu akubariki uliyekuja kwenye ibada ya leo. Mbariki jirani yako, mwambie Mungu akubariki kuwepo kwenye ibada hii. Mwambie basi Mungu akubariki kuwepo kwenye ibada hii. Amen. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi kusimama mbele zako kukupa neno la Mungu. Naamini Mungu sana kwamba ibada leo itakuwa njema na imeshaanza kuwa njema tangu wakati wa sifa. Tunamwamini Mungu tutamaliza kwa ushindi. Bwana asifiwe. Lakini kipekee nimshukuru Baba, asante kwa nafasi hii. Napokea kwa unyenyekevu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi tupo tayari kwa neno la Mungu sasa? Kama una daftari lako inua juu namna hii, punga kupitia daftari, punga kupitia daftari. Ehe, haya, punga kupitia Biblia, punga kupitia Biblia. Bwana asifiwe. Ya, niliwahi kusema siku moja hapa, mojawapo ya jambo inaonyesha kwamba tupo serious pia ni kutokuwa na Biblia. Sijajua lakini Mungu atupe neema. Bwana asifiwe sana. Ya, unakuwa nayo tu. Fanya tu uwe nayo basi hata kama usomi. Lakini ukiwa nayo automatically utasoma, si ndio eh? Ya, Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikukumbushe. Na nataka nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo siku ile ya kwanza ulipokuwa unaokoka. Bwana asifiwe sana. Na wakati nakukumbusha, kuna baadhi ya watu watajua kwamba hawajaokoka na watu watakumbuka kilichotokea siku ya kwanza walipokuwa wanaokoka. Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze kuhusiana na maana na nguvu ya wokovu. Maana na nguvu ya wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini muhimu kujifunza hivi? Ni kwa sababu tumekaa kwenye wokovu inawezekana kwa muda mrefu au muda mfupi, lakini mara nyingi huwa labda tunasahau kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Kwa ni vyema sana kuwa tunajikumbusha ili tusisahau tulipotokea, na tusiposahau tulipotokea tunapata nguvu ya kusimama na kuendelea mbele kwenda kule ambako tunataka tufike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na watu wengi sana wanaoitwa Wakristo au wanaojiita Wakristo na wanasema wameokoka hawajui maana ya wokovu na nguvu iliyo ndani ya wokovu. Kwa hiyo wengi huwa wanafikiri jambo la kwanza tunapokuja kanisa la Kipentekoste, PHM, Pentecostal Holiness Mission. Hilo jina limekaa kiroho sana, si ndio eh? Ya, kwa hiyo kuwepo hapa wengi wanafikiri kwamba tayari wamekuwa wamejumlishwa kwenye kundi la watu waliookoka, lakini sivyo. Bwana asifiwe sana. Wengi wanafikiri kwenda kanisani Jumapili ni kunawapa uhalali wa kuitwa watu waliookoka, lakini sivyo. Bwana asifiwe sana. Wengine wanadhani kuhubiri na kuwa waimbaji au wahudumu au watumishi wa kanisa kunawathibitisha ya kwamba wameokoka. Hayo mambo yote yanaweza yakawa na maana tu baada ya mtu kuwa ameokoka kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha yetu sisi, shughuli zetu sisi ambazo tunazifanya kanisani, huduma na utumishi, unapata maana halisi na unaleta matokeo halisi pale ambapo tunakuwa tumeokoka kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na inawezekana wengi tumeokoka kweli, lakini hatujui wokovu ni nini hasa na ni kitu gani kinatokea pale ambapo tunakuwa tumeokoka. Na ndio maana maisha yetu wakati mwingine hayabebi sura ya tofauti inayotofautisha kati ya sisi wa zamani na sisi baada ya kuokoka. Bwana asifiwe sana. Kimsingi watu wa Mungu, maisha yako baada ya kuokoka lazima yabebe sura ya tofauti kabisa, completely na ulivyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe sana. Kama bado una struggle au unahangaika kubeba au kujitambulisha kwamba umeokoka, kuna kitu hakiko sawa. Inawezekana umeokoka kweli, ila haujajua kilichotokea. Usipojua kilichotokea, hautakuwa na nguvu ya kudhihirisha kile ambacho kimetokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Sasa hatupaswi kuishi kwa hisia, kwa mitazamo au kwa kubahatisha. Wokovu wetu watu wa Mungu ni kitu halisi. Hebu mwambie jirani yako ni kitu halisi. Kwa uzoefu wangu mimi tangu nimeokoka, nimekuja kuthibitisha kwamba kuokoka ni kitu cha kweli kabisa kisicho na mashaka. For example, ukinitazama mimi hapa, hauna mashaka kwamba mimi nimesimama mbele yako. Si ni kweli? Huhitaji kutumia imani kuona kwamba niko hapa, si ndio? Nataka nikwambie hivi, wokovu ni halisi kiwango ambacho ni zaidi ya unavyoiona mimi hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Yaani wokovu ni kitu halisi. Kwa nini nakwambia haya? Kwa sababu usipokuwa makini katika safari yako ya wokovu, unaweza ukaanza kufika hatua ya kuwa na mashaka kama kweli umeokoka. Bwana asifiwe. Na mazingira, hali za maisha na mambo mbalimbali yanaweza yakaanza kukupa mashaka kwamba kweli umeokoka. Na ukianza kuwa na mashaka kama kweli umeokoka, utashindwa kuthibitisha wokovu ambao Kristo amekupa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nguvu ya wokovu wetu haipo tu kwenye kuokoka kwetu, ila ipo katika sisi kujua maana ya wokovu hasa. Haleluya. Siku moja nilienda interview moja kuomba kazi. Na nilipokuwa naomba kazi waliniuliza swali. Sifa ya kwanza kwenye ile maelezo yao wakati wanatangaza tangazo la kazi, walisema huyu mtu awe ameokoka na amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni vitu vigumu sana kuvipima kwenye interview. Si ni kweli watu wa Mungu eh? Huwezi kumwambia mtu tuonyeshe kama umejazwa Roho Mtakatifu. Au huwezi kuongea hivyo akasema huyu amejazwa. Inahitaji kitu cha ziada sana. Bwana asifiwe sana. Kwa katika interview mojawapo ya kitu nilipofika tu pale wakasema omba, fungua interview yetu. Nikaomba. Wakaniuliza maswali, afu baadaye wakaniuliza una uhakika gani kama umeokoka? Hebu muulize jirani yako, una uhakika gani kama umeokoka? Bwana asifiwe sana. Okay. Wakati natafakari, ni miongoni mwa sababu sikuwahi kulifikiria wala kulitegemea na sikuwahi kuwaza, lakini likaja na nataka ulijibu. Bwana atusaidie sana. Pale pale akili yangu ikaniambia hivi, tumeshahama kwenye interview ya kawaida. Sasa tunafanya Bible study. Kwa hiyo hama na wewe, usibaki hapa hapa tu kwenye vyeti vyako ulivyosoma na nini. Hama. Hama, hamia ulimwengu mwingine wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa na mimi nikaswitch tukasema okay sawa. Mojawapo ya jibu ambalo nitakujibu kuthibitisha kwamba nimeokoka ni kwamba mimi niliyekuwa nyuma kabla ya kuokoka na mimi wa sasa ni watu zaidi ya mmoja tofauti. Yaani ni watu 10 tofauti. Nisema wawili naweza kufanya. Ni watu wengi tofauti. Kwa hiyo sina maelezo mengi sana ya kuambia ni kwa nini nimeokoka au uthibitisho gani unathibitisha kwamba nimeokoka, ila mimi ambaye nilikuwa kabla ya kuokoka na huyu unayemwona mbele yako sio watu sawa. Wakacheka. Wakasema tutajuaje? Na nikamwambia okay, ngoja niwaambie kabla ya kuokoka nilikuwaje. Na haya mambo yalinihangaisha, nilikuwa siyapendi ila nilikuwa siwezi kuyaacha. Kwa imetokea nimeweza kuyaacha. Ukiniuliza nini kimetokea mpaka umeacha, ulifanya mkakati gani, uliweka jitihada gani, uliombewa maombi gani, ulitoa sadaka gani, ulienda kanisa gani mpaka ukayaacha, sina majibu. Ila nakumbuka siku moja nilihubiriwa kwamba Yesu anaokoa na kusamehe dhambi. Nilipokubali, baada ya pale nikaanza kuyaona haya mambo hayana nguvu tena ndani yangu. Sikutumia nguvu kuyashinda tena, sikujificha tena ili niyafanye yale ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya wakati wa mchana, hata usiku sikuyafanya tena. Kule ambapo nilikuwa siendi wakati watu wananitazama, hata wakati watu hawakuwepo niliacha kwenda. Haleluya, haleluya. Nikamwambia hivyo ndivyo nilivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Unalo jambo la kusema kuthibitisha wokovu wako? Unalo jambo la kusema kuthibitisha kwamba kweli umeokoka? Nataka niwaambie watu wa Mungu, utake usitake, wokovu ni kitu halisi.
Kuna watu nikiwatazama hapa kanisani huwa wanasema Yesu yupo mzima mzima na anaokoa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Maandiko yanasema hivi. Waebrania sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Waebrania sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Tumefika hapo watu wa Mungu. Maandiko yanasema hivi: kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwandishi wa Waebrania anajaribu kuonyesha namna ambavyo wokovu unaweza kuyabadilisha maisha ya mtu. Na jambo la kwanza, wokovu unaleta uponyaji au unaleta kupona. Sasa kupona ni pakeji kubwa sana ya mambo mengi yanayozungumza ndani yake. Lakini anasema hivi, hakuna namna mtu aliyeokoka anaweza kupona kama hajajali wokovu au hajaelewa kile ambacho Mungu amefanya ndani yake, hajaelewa thamani ya wokovu ambao Yesu amempa. Kama haujaelewa, hautaweza kupona. Kwa lugha nyingine, unachukulia wokovu ni kitu cha kawaida. Ndio maana anasema hivi, ili tuweze kupona lazima tujali. Lazima tufanye nini? Tujali. Bwana asifiwe sana. Tutapataje? Tutawezaje? Itawezekanaje mimi kupona kama sijajali wokovu? Maandiko yanasema wokovu ulinenwa, lakini baadaye ulithibitika. Kwa lugha nyingine, wokovu ni kitu thabiti, ni kitu kinachoeleweka, kinachoshikika, kinachoweza kuleta mantiki kwenye kichwa cha mtu kama ataambiwa. Bwana asifiwe sana. Hatuongei vitu vya kubahatisha watu wa Mungu. Hatuongei mambo ya kuotea otea. Tunaongea kuhusu wokovu ambao ni kitu halisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa maana ya haraka haraka, tunapozungumza wokovu au tunapozungumza kuokoka, tunaongelea mtu kutolewa kwenye hatari. Hiyo ni maana ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kama ajali imetokea, nasema walikufa watu 5, 7 wameokoka. Moto uliwaka, watu wote wameokoka. Kwa hiyo watu wametolewa kwenye hatari au wameokolewa, wametolewa kwenye madhara. Kwa maana ya kwanza tunapozungumza kuokoka ni kutolewa kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutolewa kwenye hatari, kutolewa kwenye kifo. Lakini maana nyingine ya wokovu ni kuhifadhiwa au kulindwa dhidi ya hatari mbaya. Kwa hiyo wokovu haukutoi tu kwenye hatari, lakini unakupa mwendelezo wa kuwa salama. Kwa lugha nyingine, unahifadhiwa, unalindwa, unatunzwa maisha yako yote. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna msemo mmoja unasema huko duniani kwamba hakuna mtu anayeweza kuokoka duniani. So wanasema hivyo eh? Wanasema tutaokoka tukifa. Ushasikia watu wanasema hivyo, watu wa Mungu? Haleluya. Umesikia watu wanasema hivyo, tukifa ndo tutaokoka au tutaokoka baadaye. Nitazame mimi, nitazame mimi, yule mwache, nitazame mimi. Nitazame mimi. Bwana asifiwe sana. Tazama hapa, tazama hapa, usiwe distracted, tazama hapa. Haleluya. Wanasema tutaokoka tukifa au tutaokoka baadaye. Si ndio watu wa Mungu? Tutaokoka, huwezi kuwa duniani kwa sababu bado unaishi. Ngoja nikwambie, mojawapo ya kitu ambacho wokovu kinahakikisha ni kwamba unaokolewa na unaendelea kuhifadhiwa. Bwana asifiwe sana. Unaokolewa na unaendelea kutunzwa. Kwa hiyo usiwe na mashaka kwamba je, nikikosea? No, huwezi kukosea kwa sababu wewe unaendelea kuhifadhiwa. Wokovu unahakikisha ulinzi wako endelevu. Wokovu unahakikisha kuhifadhiwa kwako kwa mwendelezo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye hatari au kifo, lakini pia kuhifadhiwa au kulindwa dhidi ya hatari mbaya. Lakini wokovu, jambo jingine, kuna maanisha kuna kupata usalama wa milele au Na adhabu ya milele ya wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Okay. Sasa watu wengi sana tulipokuwa tunaokoka, kuna sababu nyingi ambazo zilituleta tuokoke, si ndio eh? Wengi ilikuwa ni mambo na masumbufu ya dunia. Si ni kweli watu wa Mungu? Ni kweli kabisa. Dunia ina mambo mengi ambayo ni hatari. Kwa hiyo tunapookoka tunatengwa na hiyo hatari ya dunia. Sawa eh? Lakini faida ya wokovu sio tu kwamba unatengwa na mambo ya dunia au unaokoa na hatari za dunia, lakini wokovu unakuhakikishia kwamba hata baada ya maisha haya wewe bado uko salama. Si kama unanielewa? Unajua kuna watu wanaishi kumaliza maisha ya duniani. Unafahamu hao watu eh? Yaani wanaishi kuprotect maisha yao ya duniani tu yawe salama. Kule mbele hawana mpango nako. Nataka nikwambie wokovu unao uwezo wa kukulinda kwenye maisha haya na kukuhakikishia usalama kwenye maisha ya baadaye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wokovu wetu watu wa Mungu, hatujakimbia tu mateso ya moto wa jehanamu, lakini kwenye maisha haya duniani kuna jambo linatokea tunapookoka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anza kuona kwamba Mungu amekupa upendeleo, amekupa package inayoyatengeneza na kuyabadilisha maisha yako kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wokovu wako unahusu maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Haleluya, haleluya. Kwa nimesema wokovu unahusisha kulinda maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya nini? Ya baadaye. Sasa kuna mambo kadhaa lazima uyaelewe. Kuna mambo kadhaa lazima uelewe kuhusu wokovu. Andika mambo ya kuelewa kuhusu wokovu. Haleluya. Haleluya. Mambo ya kuelewa kuhusu wokovu. Jambo la kwanza, wokovu unatoka kwa Mungu pekee. Wokovu ni kipawa cha Mungu. Mungu ndiye anayeokoa watu. Bwana asifiwe. Kwa kama kweli uko hapa na umeokoka, kama kweli uko hapa una uhakika kwenye moyo kwamba umeokoka, nataka nikwambie wewe na wokovu wako si matokeo ya jitihada zako, si matokeo ya jitihada za mchungaji au mtu mwingine yoyote au mzee wa kanisa au mwinjilisti. No, ni kweli mwinjilisti alifanya kazi ya kukuhubiria, lakini nataka nikwambie aliachilia kipawa hicho kikakaa ndani yako kikakuvuta ni Mungu pekee. Haleluya. Kwa lugha nyingine, Mungu ndiye amehusika kukuokoa wewe. Mungu ndiye ameanzisha kazi ya wokovu kwenye maisha yako. Mungu ndiye ambaye amekuokoa. Haujaokolewa na mtu, umeokolewa na Mungu. Na ndio maana ikifika wakati hakuna mtu yoyote kubabaisha. Si umeelewa mtu wa Mungu? Hakuna mtu yoyote kubabaisha. Bwana asifiwe sana. Wewe ni matokeo ya kazi ya Mungu mwenyewe. Ni matokeo ya kipawa cha Mungu mwenyewe. Kwa Mungu katika watu wote alikutazama wewe kipekee, akakuchagua wewe kipekee na akakupa kipawa cha wokovu. Hebu sema, mimi nimeokolewa na Mungu. Sijaokolewa na mtu yoyote. Nimeokolewa na Mungu. Ngoja nikwambie, mtu hata ahubiri vipi hawezi kukuokoa yeye mwenyewe. Wangapi tunahubiria mpaka tunalia? Si ni kweli watu wa Mungu? Yaani kuna mtu ukimtazama unatamani ungekuwa Yesu muokoe, lakini huna cha kufanya, unaongea unaongea na anasema, ngoja niwaambie leo kutoa ushuhuda hapa. Kuna mtu enda kipindi fulani wakati nasoma tulienda hospitali kuwatembelea watu wagonjwa, tumewatembelea vitu mbalimbali, tunawapa sabuni, sijui mafuta, tuna nini. Wakati tunafanya ile kazi tulikuwa tunawashuhudia pia. Tukakuta mtu mmoja amelala kitandani. Yule mtu tulipouliza hana ndugu, hana jirani, hana rafiki yuko pale. Yaani anayemhudumia ni watu hospitali wale wahudumu, manesi na watu wengine. Watu wa Mungu, yule mtu hawezi hata kuinua mkono hivi kukupa, hawezi. Kalala tu. Kuongea anaongea kwa mbali. Tumuongea habari za Yesu, anasema mimi na dini yangu. Mimi ni Muislamu, siwezi kuokoka. Unajua ni ibidi nitoke nje kidogo nikawaza. Hivi dini ni kitu gani? Yaani mtu yupo katikati ya mstari wa kufa na kupona, yaani mguu mmoja umetangulia. Mwingine ni kama huku nyuma wanaushikilia tu watu na nini, hataki. Bwana asifiwe sana. Nikawaza, nikasema huyu mtu anasema mimi na dini yangu. Unajua kama mimi ningekuwa ndo Yesu, yule anataka au hataki ningemuokoa. Sawa eh?
Kwa sababu kuna mtu ndio akasema huyu ataokoka hata kesho bwana, mbona bado ana afya njema. Lakini yule unampigia mahesabu, yani naweza nikatoka hapa ngasikia huyu mtu kashakufa. Hali yake ni mbaya. Hatakiwa okoke haraka huyu jamani, si ndio? Sasa nataka niwaambie watu wa Mungu, mimi kwa upendo wangu wote na kumpenda kote na kumhurumia kote, sikuwa na cha kufanya. Tulimwambia habari za Yesu akafanya nini? Akakataa. Sina cha kufanya. Ni Mungu tu ndiye ambaye huwa anaokoa watu. Wewe ukitazama jinsi ulivyokuwa umeokoka kirahisi tu. Hukuwa unaumwa sana, hukubanwa sana, ni Mungu tu alikuwa. Kuna wengine wameokoka tu kirahisi tu. Yaani umehubiriwa watu wakasema nimekubali, wakaokoka wakaendelea mbele. Kuna wengine mpaka washikiliwe kabisa, wafuatiliwe ndio wanakubali. Lakini anayefanya hayo yote ni nani? Ni Mungu. Kwa jambo la kwanza la kuelewa, wokovu unatoka kwa Mungu pekee. Isaya 45 mstari wa 21 na wa 22. Isaya 45 mstari wa 21 na wa 22. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu tuko pamoja mpaka hapo? Isaya 45 mstari wa 21 na mstari ule wa 22. Maandiko yanasema hivi: hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyeyahubiri hapo zamani? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi yangu. Zaidi ya mimi. Mstari wa 22, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana ni mimi ni Mungu, hapana mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anajithibitisha na kujitangaza kupitia Isaya kwamba watu wote wanaomwangalia yeye wanaokolewa. Watu wote wanaomtazama yeye wanaokolewa. Inathibitisha kwamba Mungu ndiye anayeokoa, wala si kazi ya mtu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mwalimu Aidan alitufundisha hapa akasema hivi, kazi yetu ni kuhubiri Injili, matokeo tunamwachia nani? Yeye. Tunamwachia nani? Mungu. Kwa nini? Anayeokoa ni yeye. Usipate shida, wewe hubiri, ukimaliza mshukuru Mungu, nenda. Mungu ndiye anayeokoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mbona hajaokoka? Wewe sio kazi yako. Kazi ya kuokoa ni Mungu, lakini kazi ya kuhubiri ni ya kwako. Hubiri, sema habari njema, yeye anakuja anafanyaje? Anaokoa. Jambo la kwanza nimesema wokovu hutoka kwa Mungu. Jambo la pili, wokovu ni kwa njia ya Yesu Kristo pekee. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa nataka nizungumze mambo kidogo magumu. Watu wengi sana hasa wanaosali wanaitwa Wakristo, wengi wanaambatanisha wokovu na juhudi zao. Bwana asifiwe sana. Wanaambatanisha wokovu na mitindo yao ya maisha, na shughuli zao, na mipango yao, na mikakati yao. Lakini kimsingi Yesu anazungumza kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba bila kupita kwa njia nani? Ya mimi. Kwa hiyo wokovu, jambo la pili, ni kwa njia ya Kristo Yesu pekee, wala si kwa njia ya mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Wokovu si kwa kutoa sadaka. Wokovu si kwa maombi. Wokovu ni kwa kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Mtu yoyote anapotaka kuokoka lazima akubaliane na kile ambacho Yesu amefanya msalabani. Lazima akubali kazi ya Yesu ya msalaba, ya kwamba Yesu, nimekubali wewe ulipigwa, ukateswa, ukafa, ukazikwa, ukafufuka kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Yesu alikufa kwa ajili yako ili uokolewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine, hakuna jina jingine, hakuna dini nyingine, hakuna mtume mwingine anayeokoa zaidi ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna anayeokoa zaidi ya Yesu. Kama uko mahali hapa na unakubali kwamba umeokoka, aliyekuokoa ni Mungu kupitia Kristo Yesu mwana wake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nimesema hivi, anayeokoa ni Mungu, jambo la kwanza. Jambo la pili, anaokoa kwa njia ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesema wokovu ni kwa njia ya Kristo Yesu pekee. Bwana asifiwe. Zamani tulifundishwa kwamba Bikira Maria anaweza kutuombea. Si ndio? Tulipokuwa tulifundishwa hivyo, si ndio? Tukaambiwa kabisa ukibatizwa umeokoka. Lakini bado ni mlevi. Tukaambiwa ukila sakramenti ya meza ya Bwana umeokoka.
Lakini bado ni muongo. Si ni kweli watu wa Mungu? Ngoja nikwambie, hayo mambo yote hayana shida. Shida ni kwamba kama Yesu hajahusika kukusamehe na kukufutia makosa yako, hayo mambo hayana maana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunatangaza hapa dunia nzima ijue na isikie kwamba anayeokoa ni Yesu peke yake. Sio mtume nani, sio Bikira Maria, wala sio nani wala nani. Anayeokoa ni Yesu. Haleluya. Anayeokoa ni Yesu. Kwa nini anaokoa? Anaokoa kwa sababu yeye katika mwili huu aliyashinda mambo yote ya dunia, aliyashinda magonjwa, alishinda dhambi, lakini akaenda mbele zaidi, akashinda kifo na mauti. Kama yupo mwingine anayeweza kufanya hivyo atokee hapa. Tumpe nafasi ya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kama yupo, wote wakae kimya. Amebaki Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Amebaki Yesu peke yake aliye mwamba. Amebaki Yesu peke yake awezaye kuokoa. Yeye ndiye anayeweza kuokoa watu. Yeye ndiye anayeweza kuwageuza watu. Nataka nikwambie, Yesu aliposhuka kuzimu, maandiko yanasema alimnyang'anya shetani funguo za mamlaka na akawapa watu wake ambao ni sisi. Na alipotupa sisi, ametupa kazi ya kuhubiri Injili. Tunapoenda popote pale, manake tunaye Yesu nyuma yetu. Manake tunaye Yesu nyuma yetu. Ndio maana unapohubiri habari njema, watu wanaokoka kwa sababu Yesu anayeokoa yuko pamoja na wewe. Ndio maana akasema kitabu cha Mathayo sura 28, akasema endeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Akasema hivi, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Manake yupo tunapokuwepo. Haleluya. Anayeokoa ni Yesu. Wewe hujaokolewa na sadaka yako. Nasema nitoaga sadaka sana, Mungu amenikumbuka. Ni kweli anaweza kuwa amekukumbuka kupitia sadaka, lakini sadaka haiokoi. Kamuulize Kornelio, atakwambia. Kornelio alikuwa anaomba sana, alikuwa anamcha Mungu. Kornelio alikuwa mtu wa dini aliyetulia. Sawa eh? Anatoa sadaka, anaenda kwenye ibada. Kwa kweli alikuwa anajitahidi sana. Lakini yale mambo ya kumsaidia. Mungu alipotaka kumtokea, nimekwambia wokovu ni kwa Mungu, lakini kupitia nani? Kristo. Bwana asifiwe sana. Alipotaka kumtokea, akamtokea Petro, akamwambia nenda kwenye nyumba ya mtu mmoja Kornelio, ukamwambie mambo yanayopaswa kuyajua, kuyaelewa. Nenda kamwambie. Na alipoenda akamhubiri habari njema, akaamini. Unafikiri Petro alienda kumwambia nini? Alimwambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Kwa hiyo wokovu ni kwa njia ya nani? Ya Yesu pekee. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Bwana asifiwe sana. Hapa inazungumza habari ya mtu ambaye alikuwa ameponywa. Sasa alipoponywa, watu wengi wakaanza kushughulika na wale waliomponya, kina Petro na Yohana. Wakaanza kuhangaika nao, wanawazuia wasihubiri habari za Yesu. Wanazungumza kwamba msiseme tena. Yaani mtu ameponywa, aliyekuwa amelemaa, aliyekuwa kiwete, ameponywa, lakini hawataki, wanajisikia vibaya. Hawa ni watu gani kama sio mashetani hawa? Bwana tusaidie sana. Mtu ameponywa, alikuwa mlemavu, ameponywa, alikuwa kiwete, ameponywa, hawataki. Mwana shetani alivyokuwa ajabu. Yaani shetani bwana sio akili zake zipoje? Yaani akili hana kabisa. Maandiko yanasema mstari wa 12 hivi. Oh, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Petro anasema hivi, wala hakuna wokovu. Sema hakuna wokovu. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Hakuna wokovu katika jina lolote lile. Hakuna wokovu. Anasema hivi, jina jingine lolote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina, hakuna mtu. Na ndio maana niwaambieni, sisi ujanja wetu wote ni jina la Yesu. Yaani hiyo ndio bomu letu. Hiyo ndio silaha yetu. Yaani ukiona tumejikunja hapa jasho linatoka, tupo vitani. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie jina la Yesu linaweza kuokoa. Na nilipokupa maana ya wokovu nisema hivi, wokovu unathibitisha kulindwa na kuhifadhiwa kwako.
Lakini pia unathibitisha usalama wa maisha yako ya milele. Kwa hiyo tangu uko hapa duniani unapookoka, unakabidhiwa jina linaloweza kuokoa. Umekabidhiwa jina liwezalo kuokoa. Umekabidhiwa jina liwezalo kuokoa. Nasema umekabidhiwa jina liwezalo kuokoa. Kwa jina hilo watu wanaokolewa. Haleluya. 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 Jina la Yesu tunapolitaja ni kama tunaita vikosi maelfu na maelfu. Bwana asifiwe sana. Tunaita vikosi tukisema tu kwa jina la Yesu. Yaani hata kama hujaelezea nini lifanye, linajua cha kufanya. Yaani Mungu nampenda. Unajua Mungu ulimwengu wa roho ametengeneza condition ambayo ulimwengu wa roho unaweza kujua unachowaza na unachosema. Kwa hiyo ukiwa umebanwa huwezi kuongea sana, sema tu kwa jina la Yesu. Vitu huwa vinaanza kujipanga vyenyewe kwenye mstari, vinakaa kwenye reli. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa jina liwezalo kuokoa. Haleluya. Jambo la tatu, wokovu ni kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Wokovu ni kwa neema ya Mungu. Hapa nataka niwashughulikie watu wa dini kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wokovu ni kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Nataka nizungumze mambo ya neema na imani hapa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Jamani tuko pamoja? Wokovu ni kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Unajua dini kama dini. Kama hii dini ya Kikristo, hii ni dini. Mnafahamu hii ni dini eh? Eh? Dini ya Kikristo. Sawa eh? Na hii dini yetu ya PHM. Sawa eh? Tuko pamoja mpaka hapo? Dini yetu ya Kipentekoste, mnaifahamu eh? Ehe. Hii dini ni jitihada zetu sisi. Sawa? Baada ya kuteseka na kuteswa na mambo mengi ya dunia, tukaona hatuwezi kutoboa. Kwa tumtafute Mungu. Kwa tukajikusanya kusanya, tukaweka taratibu zetu za kumtafuta nani? Mungu. Sawa? Tukasema mtu akifanya 1, 2, 3, 4, huyu mtu atakuwa mtu wa Mungu. Na atamuona nani? Mungu. Inawezekana sio sawa sana, ila ipo njia moja inayoweza kumfanya mtu amuone Mungu, na hiyo njia ni ya uhakika, inaitwa wokovu. Kwa kwenye dini tunafundishwa namna ambavyo tunaweza kuwa wastaarabu kwa nje, lakini watu wa ajabu kwa ndani. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwenye dini tunafundishwa kuwa wapole usoni, lakini moyoni tumekasirika. Kwenye dini tunafundishwa hivyo. Kwa sababu dini inasema hivi, mpaka tuwe wote, tusipokuwepo ukiwa mwenyewe hakuna shida. Kwa unaweza ukapanda basi ukaenda Njombe ukazini ukarudi, hatujakuona, safi. Kwenye dini hakuna shida. Kama utanua makreti yako ya bia ukakaa ndani ukaanza kunywa, kunywa ukalewea kitandani ukalala ukaamka asubuhi, hakuna shida. Kwa dini inajaribu kutusaidia kumtafuta Mungu, ila haijaweza kutupeleka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Inajaribu kutuonyesha kidogo, jamani tufanye hivi na hivi kidogo, tuangalau tuwe wastaarabu, kwa hiyo tuheshimu wazazi na nini. Inajaribu kutuwekea kautaratibu ambako sio efficiency kwa 100%. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza wokovu sasa, tunaongelea mpango wa Mungu mwenyewe kumtafuta mwanadamu. Na ndio maana dini huwa zinafeli ila wokovu huwa ufeli. Bwana asifiwe. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa naimba kwaya kanisani. Wow, kwaya ya vijana, nikaanza kwaya ya watoto tukaimba, baadaye kwaya ya vijana. Lakini mimi nilikuwa naendaga disco. Sawa eh? Niko shule ya msingi naenda disco. Hata disco la watu wazima, sina cha kufanya mle. Watu wazima wanacheza. Mimi nipo tunaangalia angalia, nakaa kwenye kona pale, nang'atwa mbu baridi, nipo tu. Wazazi wakachapa fimbo. Chapa chapa wapi? Chapa chapa wapi? Dini nilikuwa nayo na shughuli za dini nilikuwa nafanya. Ukiniona mbele unasema safi. Vijana wanamtumikia Mungu. Lakini kumbe ndani yangu kuna shida. Bwana asifiwe sana. Uzuri wa dini ni kama kaburi. Sawa eh? Dini ukitazama, ukienda pale Makanyagio angalia makaburi, kuna makaburi ya ese ni mazuri mno.
Si ndio eh? Yaani unasema wow, hawa jamaa walijitahidi, wamepamba, wameweka nini, maua. Kila mwisho mwezi wanakuja wanatengeneza tengeneza, wanamwagilia mwagilia, wanakaa pale kidogo, wanasema tukae hapa kidogo na mama angalau atatukumbuka. Oh, tunafahamu watu hivyo hapo eh? Yaani wametengeneza kila mbwembwe. Yaani kila baada ya miaka 5 wanabomoa, wanajengea tena. Wanapalilia. Lakini kilichopo ndani, la. Kilichopo ndani ni mifupa, ni uozo, ni vitu visivyofaa. Dini ndivyo ilivyo. Si ni kweli watu wa Mungu? Dini ndivyo ilivyo. Na usiombe uwe na dini alafu uwe na pepo la dini likuingie, kwa sababu dini pia kuna pepo. Dini ni mikakati mmeitengeneza, alafu shetani anakuja kukaa juu ya hiyo mikakati. We, hiyo mtu ni hatari. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, sisi ujanja wetu ni wokovu, sio dini. Kama uko hapa unajivunia dini, umechelewa sana. Amka, anza kukimbia mbio, elekea kwenye wokovu. Kwa sababu wokovu unanifundisha kuwa hai na kuwa salama hata wakati hakuna mtu anayeniona. Hata nikiwa nimesafiri, niko mwenyewe, wokovu uko ndani yangu. Haleluya, haleluya. Wokovu ni taa ya Mungu kumulika mtu popote anapokuwa. Kwa hiyo popote unapokuwa ukiwa na wokovu, kwa lugha nyingine, uko salama. Uko salama. Sasa maandiko yanazungumza kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema wokovu huja kwa njia ya imani. Ni kwa njia ya imani. Mtu anasikia neno, anaamini. Bwana asifiwe sana. Unaamini nini? Unaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na Mungu alimfufua katika wafu. Unaamini kazi ya Yesu. Kwa hiyo wokovu ni kwa njia ya neema. Ni kwa neema, watu wa Mungu. Usije ukasema mimi naimba sana kwaya, kwa hiyo nimeokoka. We. Mimi nahubiri mno, kwa hiyo nimeokoka. Hapana. Sijasema usihubiri, hubiri. Bwana asifiwe sana. Mimi natoa masadaka makubwa makubwa, kwa hiyo nimeokoka. Mnafahamu wale washika saa, mchungaji sitakuja leo, sadaka hiyo hapo. Si wapo eh? Yeah. Mimi sitakuwepo, kwa hiyo sadaka hiyo. Yaani ili amlainishe mchungaji anaweka sadaka. Hakuna shida. Lete sadaka kwa sababu nataka ifanye kazi nyumbani mwa Bwana. Ila mchungaji akasema ila wokovu hauletwi na sadaka. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ukijiona hapo, sema mimi ni matokeo ya neema ya Mungu. Mimi ni matokeo ya upendeleo wa Mungu. Yaani Mungu amekupendelea tu yani. Bwana asifiwe sana. Yaani kakupendelea tu yani. Yaani hana sababu, amekupendelea tu bure yani. Yaani bure bure tu amekupa kitu cha thamani. Ni neema tu, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua ukigundua wokovu ni neema, huwezi kuleta mchezo na wokovu eh? Si mnafahamu eh? Ndio maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu? Ni bure lakini sio bure. Hivi unafahamu? Ni bure lakini sio nini? Sio bure. Alikwambia umeokolewa bure, hujaokolewa bure watu wa Mungu. Nikwambie. Unajua ni wewe ndio hujalipa gharama. Ila Mungu amelipa nini? Sawa eh? Kwa ukiona mtu amekuletea kitu, amekuletea zawadi, useme amenipa tu bure, hajakitengeneza yeye. Kuna mahali amekinunua. Ametumia nini? Kwa hiyo ni Mungu ameingia gharama akakupa wewe bure, hujalipia wewe. Ndio maana tunasema neema ya nani? Ya Mungu ndio imekupa nini? Kama utajua neema ya Mungu imekupa wokovu, hauwezi kucheza na wokovu, hauwezi kuleta utani na wokovu, hauwezi kuchukulia kitu cha rahisi rahisi. Watu wa Mungu, wokovu huu ambao unaochukua kitu cha kawaida, kuna watu umewatoa kwenye mauti, kuna watu umebadilisha maisha yao, kuna watu umewageuza kabisa, kuna watu umewapa heshima, kuna watu umewaponya, kuna watu umewainua na kuwabadilisha. Huu wokovu unaochukulia kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema ya Mungu tu, kwa njia ya imani.
Napogundua kwamba Mungu amenipa neema, watu wa Mungu. Unajua ukiuliza niliokokaje hata sijui. Unajua hakuna kazi ngumu kama mtu aliyezaliwa kanisani kumhubiria habari za Yesu. Unajua sisi wengine hatukuhubiriwa. Wewe ulihubiriwa acha dhambi, Yesu anaokoa. Mimi sikuhubiriwa. Yaani nilipokaa tu kanisani siku moja nilipata reflection ya maisha yangu. Nilikuwa nimekaa tu pale nyuma, nikiwa mtoto mdogo form 1. Nikapata picha ya maisha yangu yote. Alafu nikaona nacheza michezo ya nikiwa mtoto, lakini naona kama nacheza michezo ya kitoto. Nilijiona sifai, sina maana, sieleweki, nimechelewa, nimepoteza muda, mimi ni mjinga, mjinga wa mwisho. Nilijiona hivyo. Nilijipeleka mbele mwenyewe. Mchungaji, mimi nataka niokoke mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sikuwa najua mambo mengi sana wokovu unaoweza kutoa kwa mtu. Jambo moja lililonifanya tu nikaokoka, niliwaona vijana wenzangu kama mimi wakiwa wamevaa, wamependeza. They are very smart, wana furaha, wanatabasamu. Alafu mimi najiona kama nimeachwa hivi. Yaani hata ujasiri wa kuongea nao, kupiga nao story sina. Nasali lakini yani najiona mimi sio kundi lao. Unajua hawajakufukuza ila wewe mwenyewe sasa mimi sio kundi lao. Nikasema sasa nitaishi hivi mpaka lini? Kwa nini kinanizuia nisiwe kama wao? Nikasema tatizo langu mimi sijaokoka. Mimi ningekuwa nimeokoka ningekuwa kundi lao. Nikasema Baba, nataka niokoke leo. Watu wakashangaa sema, huyu sana saliki hapa kanisani huyu. Huyu sana imbaga kwaya huyu. Nikasema ni kweli nilikuwa naimba kwaya ila nilikuwa sijaokoka. Bwana asifiwe sana. Na tangu wakati huo nilipotoa maisha yangu kwa Yesu kikamilifu, nikaanza kuona maisha yangu yanabadilika, nikaanza kuchukua sura mpya, nikaanza kuona kwamba kumbe mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sisi wengine kama isingekuwa wokovu tusingekuwepo hapa. Nataka nikwambie, kama bila wokovu usingenijua mimi. Na sio usingenijua tu, nisingejulikana popote na nisingekuwepo. Kuna mambo tumeyapitia tukiongea hapa utalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wokovu hautokani na matendo ya dini. Wokovu hautokani na matukio ya kanisani. Wokovu hautokani na kipaimara au meza ya Bwana. Wokovu hautokani na ubatizo. Kwa mtu akwambia umeokoka, ndio. Kwa nini umeokoka? Nimebatizwa. Ha. Hivi mnafahamu hao watu eh? Unaongea habari za Yesu, hasa unaanza kuokoka. Ah, mimi nimeokoka. Umeokoka lini? Nilibatizwa. Lini? Nilipokuwa mdogo. Ulipokuwa mdogo? Hey. Hivi unafahamu hao watu? Eti nilipokuwa mdogo. Okay, unaelewa ulibatizwa kwa nini? Ah, nilibatizwa kwa hiyo niliokoka. Nataka nikwambie hayo mambo hayakupi wokovu. Wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani, kwa kumwamini Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye aliyepewa wokovu kuwapa watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka nimalizie nikwambie, ulipookoka umeokolewa na nini? Nani ameokoka hapa? Au nimeuliza haraka haraka? Ulikuwa hujajiandaa? Unajua Yesu atarudi hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu na kanga zako maharage basi umeacha sufuria zako. Bwana asifiwe sana. Nani ameokoka hapa? Yaani hana mashaka. Sina mashaka, sina mashaka. Oh, sina mashaka nimeokoka. Nyosha mkono wako. Kama huna wewe shusha tu mkono. Tunataka tukusaidie. Shusha mkono wako. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisema umeokoka, umeokolewa na nini? Kwa sababu usipojua hutaweza kumwambia mtu habari za kuokoka. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie. Ukiniona mimi hapa nasema wachawi ni watoto wadogo. Ukitoa Yesu, kesho nakuta nimeshazikwa. Hivi unafahamu eh? Yaani kama una ujeuri usiwataje. Nyamaza kimya, waheshimu tu, endelea na maisha yao. Kama unajua una uhakika kweli umeokoka, wafanye chochote na inawezekana kuwafanya chochote. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie, tukisema umeokoka inamaanisha nini?
Umeokolewa na nini? Ukitoka hapa usiwe mjinga mjinga, usiwe dhaifu, tembea kwa ujasiri. Kuna watu wako hapa wanaogopa kufa. Nani anaogopa kufa? Nyosha mkono. Kwa hiyo hamuogopi kifo wote? I say mmefuzu. Mko vizuri. Bwana atusaidie sana. Nataka nikwambie sasa, jambo la kwanza, umeokolewa na nini? Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, umeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Umeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Sisi tuliookoka, maandiko yanasemaje baba? Yanasema sasa basi hakuna nini? Hakuna hukumu ya dhambi juu yao walio katika Kristo, haipo. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Tumeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Warumi 5 mstari wa 8. Anasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, yeye niwaambieni, niliwahi kuhubiri wakati fulani, niliwaambia watu hivi, kama Yesu yupo, sawa eh? Jehanamu ipo. Sawa watu wa Mungu. Na kama mbingu ipo, jehanamu ipo. Tunaweza tukacheka hapa, tukaongea vitu vyote hivi. Niliwahi kusema hapa, kama una ndugu yako hajaokoka, akakata roho kap, lia sana, sio kwa sababu ameondoka duniani, ni kwa sababu ameenda jehanamu. Maandiko yanasema kitabu cha Ibrania hivi, baada ya kufa ni tunapowafundisha watu kwamba sisi tuliookoka hatuombei marehemu, wanafikiri tunajidai, tuna ubinafsi. Hatuwezi kupinga neno la Mungu. Mungu amesema mtu akifa anahukumiwa. Hata kwenye Biblia hayapo maombi hayo ya mtu kumwombea aliyekufa, kwa sababu hata yule tajiri alipojaribu kumshawishi Ibrahim, baba, ninaomba angalau niende nikawaambia, akasema hilo jambo haliwezekani. Akasema basi tuma malaika, akawaambia watubu ndugu zangu. Akasema hayo mambo hayawezekani. Yaani kama wajawasikiliza wanaohubiri imekwisha. Baada ya kufa ni sasa tulio katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema sisi waga hatufi kwanza, huwa tunalala. Sawa eh? Huwa tunafanya nini? Kwa sababu Yesu atakuja kutuamsha. Bwana asifiwe sana. Atakuja kufanya nini? Atatufufua. Atatuinua kwa ajili ya utukufu. Mtu yeyote anayekufa bila Yesu ameenda kuzimu, ameenda jehanamu. Tukikusanyika hapa tukaanza kutoa sadaka, toa mamilioni, toa malaki, funga na kuomba, jikatakate na viwembe kama nabii wa Baali, luka luka juu ya madhabahu, fanya unavyofanya, kipengele kimejifunga. Kama kuna mtu nampenda na hajaokoka, usisubiri afe ndio muombe, omba sasa hivi. Bwana atusaidie sana. Kwa tuliokoka tumeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Unajua kwa nini Mungu atawachoma watu moto? Wanasema watu, Mungu hawezi kuchoma watu walioumba wenyewe. Yaani Mungu nafikiri ndugu yao. Mungu hawezi kuchoma watu walioumba wenyewe. Sasa Mungu atakuuliza, mimi Mungu nimemtoa mwanangu akafa, alafu nikuhurumie wewe. Mwanangu sikuhurumia nikamtoa, akapigwa msalabani akafa. Alafu wewe kwa sababu nilikuumba tu nikuhurumie nisikuchome moto. Wewe unaweza? Wewe ndio Mungu umemtoa mwanao akafa na mtu amemkataa. Amesema mimi simtaki Yesu, mimi sitaki kuokoka. Alafu akasema Mungu hawezi kuchoma watu aliyewaumba wenyewe. Unajua watu wanaongea wakiwa wameshiba eti.
Yaani umekunywa juisi ya baridi, unajisikia raha kwenye sofa, unasema Mungu zikuchoma watu. Wewe. Mungu atachoma watu moto wa milele wanaokufa katika dhambi bila kumwamini Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe uliokoka umeokolewa na ghadhabu ya Mungu. Jambo la pili, umeokolewa kutoka nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 1:13, huu mstari naupenda sana. Ayayayaya. Wakolosai 1:13 unasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo mstari wa 14 anasemaje? Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tuliookoka ndio viumbe wa pekee ambao tunaweza kumnyanyasa shetani na nguvu zake za giza. Hivi unafahamu hilo jambo? Yaani hata angekuwa rais hajaokoka watamkamata tu wachawi. Angekuwa mkuu wa majeshi hajaokoka atakaliwa tu na majini usiku. Lakini tuliookoka ndio tishio. Unajua watu ambao hawajaokoka hawajajua kwamba wanaishi na binadamu wenye uwezo juu ya shetani. Hawajajua. Wangekuwa wanajua kwamba wewe ni hatari kule kazini, wangekuita mchungaji wao, wangetoa sadaka kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuliookoka tumeokolewa kutoka nguvu za nini? Yesu alipotuokoa alituhamisha. Yaani Yesu hajakuokoa ukabaki hapo hapo na mapepo anakukalia. No. Akikuokoa Yesu anakubeba, anakuhamisha, anakupeleka wapi? Anakuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe hauonekani tena ulipokuwa unaonekana mwanzoni kabla ya kuokoka. Upo kwenye position nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayeweza kukutisha katika ulimwengu wa roho. Hakuna. Mkristo ni dhaifu mwilini tu, ila rohoni ni mtu hatari. Ni jasusi. Haleluya. Ni jitu ambao ni tishio. Na ndio maana mimi napataga mashaka sana au najisiaga vibaya nikiona Mkristo mdhaifu, yani anaogopa ataniroga mimi. Halo. Unajua shetani, ngoja niwaambieni, nyinyi hamjajua kudili na mapepo au kudili na shetani. Shetani kabla haja kuingia huwa anaangalia kwanza, unajua ulichokipokea. Sawa eh? Yaani mimi mchawi hawezi hata kuja kwangu. Yaani kuja tu kujali, yani siku aseme nikajaribu, hawezi. Hawezi hata kusema tu niende pale, labda leo atakuwa amejisahau. Amejisahau, labda leo atakuwa hajaomba. Mimi hata nikilala bila kuomba haji. Unajua ni kwa nini? Mimi nilishaokolewa, nimeshatolewa kule ambako anaweza kuinfluence. Anapoweza kuinfluence duniani. Huku tulipo kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, hawezi kuinfluence chochote. Hawezi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amekuokoa, amekutoa kwenye utawala wa mapepo. Ndio maana unaposikia mambo yako sawa, unasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shetani hauwezi kunitesa tena, hauwezi kuniinfluence tena, kwa sababu mimi nimeshaokolewa. Kuna andiko moja wa Kolosai 3:3 nalipenda na lenyewe. Ili andiko nasikia nikilisoma mimi, yaani waga nalala tu. Nikilisoma ile andiko nasikia raha. Nikiwa nasafiri sema Mungu utapata ajali, mimi haka. Kweli anasemaje Wakolosai? Hivi ndicho ambacho Yesu amefanya. Yaani ukiwa umeokoka lazima ujue ya mambo Yesu amefanya. Sio atafanya, ameshafanya. Anasema hivi, kwa maana mlikufa. Mlifanyaje? Anasema hivi, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika nani? Katika nani? Kufa kunahusisha kutenganisha uhai na mwili, si ndio jamani eh? Kwa wakati tunakufa pale pamoja na Kristo, sisi tulikufa pamoja na Kristo msalabani, si ndio watu wa Mungu eh? Tulipokufa pamoja na Kristo, Mungu aliuchukua uhai wetu akaupeleka mahali ambapo uhai wa Kristo upo, alafu ukafichwa kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, shetani hawezi kufikia uhai wa Kristo. Tunakubaliana eh? Kama hawezi kufikia uhai wa Kristo, na uhai wangu uko pale pale alipo nani? Kristo.
Hawezi kuufikia. Kwa ukiona kwenye bati wanarukaruka huko, waambia nyinyi bati langu mmelipenda nini leo? Yeah. Sio kwa Mungu wangu ataniloga, wala usipate shida. Sema hivi, uhai wangu umefichwa katika Kristo. Umefichwa. Yaani wewe unatembea umelindwa mzee, wewe hujui tu. Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Wewe umelindwa kwa ulinzi usioelezeka. Umelindwa na askari wasio. Ngoja nikwambie, Agano la Kale Mungu alikuwa na uwezo wa kuleta majeshi makubwa kuwalinda watu wa Mungu. Agano la hao watu walikuwa wanajipambania kwa sheria na Mungu alikuwa anafanya hivyo. Je, kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo inakuwaje? Si ni zaidi eh? Yaani kama Elisha alimwambia Gehazi, tulia, usiogope. Bwana fungua macho yake, huyu jamaa aone. Maana anaogopa askari. Vitoto vya askari hivi anavyogopa vya nini? Anaogopa nini? Akamwambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa nini? Wa adui. Akawa elewi. Akamwambia Bwana fungua macho yake aone. Alipoona, sema Biblia haijaelezea kidogo pale waliongea nini. Ila mimi kama nikijaribu kufikiria walivyoongea pale, nafikiri Gehazi alimwambia, bwana, basi twende tukakae tupumzike. Najaribu kuimagine kwamba sasa tuendelee tukanywe soda au tupumzike, twende kwenye maombi. Tushama, yani hamna kazi inayofanyika tena, hakuna cha kuhangaika tena. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaokolewa katika nguvu za giza. Hii inathibitisha hivi, unapokutana changamoto zote kule nyumbani hauzielewi, usipate shida. Ingia ndani, chukua silaha yako uliyopewa. Jina la nani? Anza kurusha moto. Umenielewa? Umenielewa? Yaani ukiona tu mambo hayaeleweki, sisi vita vyetu sio vya kawaida. Sisi kwa lugha nyingine tuko nje ya influence ya shetani. Tuko nje ya influence. Kwa hapo ulipo uhai wako umehifadhiwa. Uhai wako umefichwa. Na ndio maana hautakufa kizembe kama kuku. Sema oh, magonjwa yamelipuka, Ebola itaniua. We. Basi tuseme Ebola huko haijafika, isifike tu kwa sababu ikifika nitajaibisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Majitu ya imani yanayojua Yesu alichofanya kwenye maisha yao hayaogopi mapepo, hayaogopi wachawi, hayaogopi majini. Sijui nazi imepasuliwa njia panda, nimekanyaga nikuta wamechora, sasa mguu wangu utaoza. We. Ngoja niwaambieni haya mambo mimi nimeanza nikiwa form 1, form 2. Naenda shule kuta nimepasua nazi, nachukua nakula. Hivi nyinyi mnaelewa watu wa Mungu? Sikutani mimi niko Unajua sisi tunasoma tulikuwa kama vichaa hivi. Nimekuwa nikiwa form 1, yani nilikuwa naona kama nilichelewa wapi. Eti nakuta njiani nimechora nazo ameandika andika maandishi ya Kiarabu. Jamani hawa watu, nazi elfu ngapi yote wanapasua kizembe tu hapa. Kuna siku nilikuta maandazi yamefungwa kwenye kifuko cha lambo, sawa? Ile zile lambo za zamani zile. Ilikuwa kama ya blue hivi. Afu kwa nje imefungwa afu imeandikwa maandishi ya Kiarabu. Watu jamani, hey, hawa chai walikuwepo hapa leo, msipite hapo. Nikasema nyie mmekunywa chai nyumbani asubuhi nyie? Mimi nilikula yale maandazi. Si unaona niko hapa, nimekufa. Wala akili haijaruka. Haiwezi kuruka, haiwezi. Yaani haiwezi. Nilipo mimi ni mbali mno, hawezi kufika. Maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye. Juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya enzi, juu ya kuagiza, juu ya nini? Weka juu ya chochote, weka juu. Weka juu ya chochote, umeketishwa pamoja naye. Yaani ukiwa unaomba sasa, ukiingia chumbani kwako leo jioni ukianza kuomba, omba ukitokea pale juu. Usiombe ukiwa hapa chini baba. Omba ukitokea pale juu pale. Omba ukitokea pale juu pale. Oh, omba ukitokea pale juu mama. Kuna vitu havieleweki kwenye biashara, omba ukitokea pale juu. Unajua mamlaka huwa yanatoka kwa aliye juu kwenda wapi? Unaamrisha mapepo kwa jina la Yesu huko chini. Shindwa shetani. Shindwa. Tufanyage hivyo. Unasema kwa jina la Yesu toka. Unatuma oda kwenda chini. Unajua kuna mtu mmoja kwenye Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 9 kama sikosei, alikuwa na mtu anaumwa, akamfuata Yesu. Yule mtu alinifunza kitu cha ajabu sana. Alipomfuata Yesu akamwambia, Bwana, na ndugu yangu anaumwa. Yesu akasema nitakuja nimponye. Akasema tulia. Mambo ya kuja kufanya nini?
Akasema hivi, mimi hapo unavyoniona Yesu, mimi ni mkuu, ni kiongozi, na wanaskari wako chini yangu wananisikiliza. Nikisema nenda wanaenda, nikisema njoo wanakuja. Sasa nimekufuata wewe, inamaanisha kwamba wewe uko juu yangu mimi tena. Ndio maana yake alichokuwa anasema. Akamwambia Bwana, hakuna kuja kwangu wala nini. Sema neno. Sema neno. Weka oda. Toa maelekezo Bwana. Mi mambo ya kuja kuja mpaka si saa ngapi, unaweza usije Bwana. Akifa je, sema neno. Yesu akasema, sijawahi kuona mtu kama huyu. Akasema hivi, kwa imani yako pokea. Yule jamaa hakubabaika kwamba Bwana au tende wote tukaangalie nyumbani. Akasema naondoka zangu. Alipoenda nyumbani akakuta mgonjwa wake tena maandiko anasema mahali pengine aliwauliza yametokea saa ngapi? Akajua ni muda ule ule alipokutana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, Yesu anayetoa hiyo oda umeketishwa pamoja naye. Si kama unanielewa. Umeketishwa pamoja naye. Umeketishwa pamoja naye. Kuna baadhi ya vimagonjwa unatakiwa uviambie, wewe ugonjwa uwe na adabu basi. Uwe na nini? Huu mwili unaouona sio wangu, ni hekalu la Roho. Yaani ukisikia tu maelezo unasema huyu mtu kashabadilika, huyu sio yule wa mwaka jana. Tulimzoea mnyonge mnyonge, tunamchezea tu usiku, huyu kashabadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. Nguvu za giza hazina uwezo kwako, hazina. Hazina. Juzi nilisema Ijumaa hapa, Mungu ametupa funguo na nini? Za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga linafungwa. Utakalolifungua nafanya nini? Huyo hao ndio sisi sasa. Bwana asifiwe sana. Yaani tungekuwa hatuna uwezo hata maombi ya kushambulia wachawi tusingekuwa tunaomba. Kwa jina la Yesu kemea mapepo tusingekuwa tunaomba kama isingekuwa hivyo. Tukisema hivyo maana yake ndivyo ilivyo. Sema amina kama unaamini hivyo. Haleluya. Jambo la tatu, tunaokolewa na kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Tunaokolewa kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Warumi 6 mstari wa 22. Namaliza. Tunaokolewa nguvu kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Maandiko yanasema Warumi 6:22. Tunaokolewa kutoka nguvu na utawala wa dhambi. Warumi 6:22 maandiko yanasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Maandiko yanazungumza kwamba ukisoma pale chini anasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, na bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa maandiko yanasema kabla ya kuzungumza mambo ya mshahara wa dhambi, yanazungumza namna ambavyo Mkristo ameokolewa kutoka kwenye influence ya dhambi. Watu wa Mungu, dhambi sio kitu rahisi sana kukiacha kama hujaokoka. Hivi umeelewa eh? Mojawapo ya package ambayo Yesu anatupa tunapookoka, anatupa nguvu ya kuitiisha dhambi. Dhambi nyingi ambazo unazifanya wewe huwa unazikubalia, sio kwamba zina nguvu kuliko wewe kama umeokoka kweli. Na niliwahi kuzungumza hapa, jambo la kwanza ambalo linakusumbua wewe ni akili yako bado haijafundishwa kwamba dhambi haina nguvu. Kwa kila unapoona dhambi unatetemekea. Si unaelewa? Shetani amekutrain kwanza kwenye akili yako kuitetemekea dhambi. Unasema utaishi sasa bila kuzini? Yaani kuzini ni oxygen au kwamba nakufa. Si kama mnaelewa watu wa Mungu. Yaani amekutrain uitetemekee. Na alivyokutrain hivyo huwezi kuizuia tena. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Warumi 12 anasema mgeuzwe mfanye upya, msifuatishe namna ya nini? Watu wa dunia wote wakiona dhambi huwa wanasalenda namna hii. Si umeelewa? Huwa wanakubali, bwana tutafanyaje sasa? Ndo maisha. Wanasema hivyo ndo maisha. Unajua sisi vijana miili inachemka, unajua nini? Yaani wana sentensi za kujitetea ili hapo jua wamesalenda. Yaani sio kwamba wanaongea tu, wamesalenda kwamba liwalo na liwe tu sasa, tutafanyaje? Tutatubu tu. Unajua haya maisha bwana, bila kuwa na wanawake watatu au wanne huwezi. Dunia usipokuwa na mchepuko hamna ndoa ya hivyo. Wanasemaga, si mnawafahamu hao watu? Kabisa. Yaani wale wameshatrainiwa kwenye akili wamekubali. Ngoja nikwambie, kazi ya Yesu msalabani haikuwa kutuokoa alafu tuendelee kuwa victim wa dhambi. Haiwezekani.
Dhambi unaweza kuishinda kabisa yoyote ile, kwa sababu unapookoka nguvu ya dhambi huwa inashushwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tena kwa msaada wa Roho wa Bwana ndio haiwezekani kabisa kufanya dhambi. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo watu wa Mungu? Mnanielewa? Kwa jambo la pili ambalo umeokolewa nalo, umeokolewa kutoka nguvu na utawala wa nini? Kuanzia leo dhambi iambie koma, marufuku kunifuatilia. Usijiendekeze. Kwa anajiendekeza, anajirahisisha, anajiendekeza, atafanyaje sasa? Unajua ndo maisha, ndo mifumo ya dunia ilivyo. Mifumo ya dunia nakwambia, unaishi mifumo ya dunia wewe. Wewe ya uishi kwenye mifumo ya dunia unaweza kuikatalia. Siku moja pastor aliye kusema, aliye kuletewa hela milioni 10. Saini tu mzee hapa, hela hizi hapa za kwako, sisi tufanye mambo yetu. 10 million. Hebu shike moyo wako hivi. Shika hivi moyo wako. Jiulize, ningeweza? Watu wa Mungu, wenyewe niwaambieni, inawezekana kushinda dhambi? Mimi nawaza, yani Yusufu alikuwa agano la kale. Yusufu yule agano la akachomoka kwa mke wa Potifa aliyemshika. Unajua Biblia vingine haijasema pale, haijaeleza mazingira alivyokuwa. Lakini wewe unaweza ukaelewa kwamba walikuwa ndani wawili, hakuna mtu yeyote anayejua, na ofa zote ambazo mke wa Potifa alikuwa ameziandaa kwa ajili ya Yusufu, na hajavaa nguo. Okay. Hivi si unaelewa Yusufu alichomokaje? Unajua unajiendekeza sana eh? Unajua unajiendekeza sana eh? Lazima useme no. No. No, no, no. Mpaka kesho no. Afu inawezekana. Iko hivi, dhambi, ile nguvu ya dhambi huwa inajaribu. Na kuna mazingira ambayo huwa ni trigger, yanachochea. Kuna vitu naviendekeza ambavyo vinakuchochea kuingia pale. Namna mojawapo ya kuikimbia na kuiua kabisa dhambi ni kutoka kwenye influence ya mazingira, huku akili yako ikiwa tayari imeshakataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio kila mfumo unakufaa, sio kila mambo ni ya kufanya. Mengine unawaachia watu wa dunia. Waliookoka hawapo hivyo, unatoka huko. Dhambi na nguvu yake vyote vilimalizwa kwa kuokolewa kwako. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, tunaokolewa kutoka kwenye dunia hii mbovu. Hapa nataka nizungumze jambo moja. Wagalatia 1 mstari wa 4, utasoma mwenyewe. Wagalatia 1 mstari wa 4. Watu wa Mungu, ngoja niwaambieni. Kitabu cha waraka wa Yohana anasema hivi, msipende dunia wala mambo yali. Wakristo wengi wanaipenda dunia na wanapenda mambo yaliyomo. Lakini kitabu cha Wagalatia 1:4 anasema hivi. Wagalatia 1:4 anasema hivi, sisi tulipookolewa Mungu alituokoa kutoka kwenye dunia hii mbovu. Dunia hii nini? Yaani Paulo anapoandikia Wagalatia, dunia ilikuwa ishakuwa mbovu. Sawa eh? Yaani kipindi hicho Paulo anaandikia Wagalatia, dunia tayari ni mbovu. Alafu unaishi dunia 2026. Dunia ya AI. Dunia ambayo kila kitu kiko moto hivi. Watu wa Mungu, dunia hii ni mbovu. Dunia ina mifumo mibovu. Dunia ina mawazo mabovu. Dunia ina lugha mbovu. Dunia ina maneno mabovu. Dunia ina mambo yasiyofaa. Kwa tulipookolewa, Yesu ametuokoa kutoka kwenye influence ya dunia. Yaani sisi mambo ya dunia yanapokuja wala hayatutishi wala kutubabaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mimi sijasema usitafute hela, sijasema usifanye kazi. Nimesema hivi, mambo ya dunia yasiku influence. Kazi ya Yesu imeondoa nguvu ya dunia kukutumikisha. Hivyo mnafahamu kwamba kuna watu wanaweza kuua watu kwa ajili ya mambo ya dunia? Si mnafahamu eh? Yaani ikitokea fursa kwamba kuna mtu bwana anataka umuue, kuna milioni 20 hapo. Anaangalia tu kama kuna mtu amesikia hayo maelekezo wakati anapewa, hakuna. Basi baada ya mwezi tunasikia kuna mtu amekufa huko. Kisa milioni. Huyo dunia si imemuinfluence eh? Dunia si imemvuta eh? Yaani mambo ya dunia ikiwemo na fedha na vitu vingine na kila kitu, hayo mambo ya dunia. Maandiko yanasema hii dunia tulionayo ni dunia mbovu.
Sisi hapa tunapita, watu wa Mungu. Kwa Yesu wakati anatuokoa, alituokoa ili nguvu ya dunia isiwe na uwezo wa kuiendesha maisha yetu tena. Sisi hatuendi kwa hisia za dunia, hatuendi kwa mitazamo ya dunia. Kuna mambo tunapoyatazama tunayaacha, yanapita kama yanavyopita, na sisi tunaendelea na safari yetu. Kwa lugha nyepesi sana, wewe na dunia hamwendi sehemu moja. Tumekubaliana eh? Dunia inaenda mashariki, wewe unaenda magharibi, mnapishana. Usijaribu hata siku moja kuifuata. Na ndio maana kule kazini wakaanza kuambia watu mtakuwa hivi hivi. Siku moja nilienda kazi moja hivi, nikakutana na mtu anasema, ah, unajua hizi kazi zetu sisi hizi. Ah, ni wewe, yani sisi yani ni maskini tu. Yani sisi huwezi kufanikiwa kwa hizi kazi, hamna wewe, yani huwezi. Nikamwambia, ah, wote unaona hapa wote hawa. Unafikiri ni kama wewe? Ah, unafikiri kuna mtu wote hapa ajabu? Hawa ni kama sisi wote tu hawa. Nikamwambia, wewe umekuja na nini hapa? Nilipanda tu basi nikaja. Angalia yale magari pale nje yale yote. Wale ni kama wewe. Unajuaje? Je, kama wamepewa? Je, kama wamepewa na watu waje nayo? Sio yao. Nikamwambia wewe utabaki kuwa hivyo hivyo kwa sababu unaamini hivyo hivyo. Hiyo ni influence ya dunia. Yaani yale anataka kututrain watu wote tuone kwamba sisi ni choka mbaya, tumekwisha, hatuna maana na nini, tujikatie tamaa. Nikamwambia mimi mwenzako nina miaka mingi ya kuishi. Wewe utakufa haraka. Na ukifa haraka hautaona nitakavyokuwa. Omba Mungu usife haraka, utaniona siku moja. Na wakati utakaponiona hata kunipigia simu utakuwa huwezi tena. Maana simu yangu itakuwa inapokelewa na mtu mwingine wa katikati. Bwana asifiwe sana. Si kama unanielewa, ngoja nikwambie. Dunia ina namna ya kuwafundisha watu. Si ni kweli watu wa Mungu? Ina namna ya kuambia watu kwamba wewe huwezi kufanikiwa, hautaolewa wewe, tafuta mtu zaa. Inakupa na reference ya mtu wa tatu, unaona fulani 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 fulani. Unasema ila kama kweli. Inakwambia wewe hizi kazi huwezi kufanikiwa hivi ndugu yangu, lazima uibe. Wenzako wametoboa wanaiba, wewe utafanya nani? Unasema ila kama kweli. Si ndio eh? Hiyo dunia ni mbovu. Nataka nikwambie watu waliokuwa, Daudi anasema hivi, tangu nimekuwa kijana hata sasa nimekuwa nini? Mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kuomba. Hajawahi. Hajawahi. Unajua hilo andiko Daudi wakati alisema yalikuwa mengi. Daudi aliongea mambo mengi. Ukiona kuna mengine amechagulia ameweka kwenye Biblia. Hayo mambo ni hakika sana. Hivi mnaelewa eh? Yaani mimi nikianza kusema kitu hapa, usikiamini sana, amini Biblia ilichosema. Biblia imesema kitu cha kweli na kweli yake haibadiliki. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki, hajawahi. Ni swala la muda. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, nafikiri niishie hapo. Nilisema sitahubiri sana, nimehubiri zaidi. Aliyekuwa ananiangalizia muda niambie dakika ngapi? Zimezidi dakika 10 eh? Bwana asifiwe sana. Hebu naomba usimame sasa.